Kwamba Mrema anaoa, tena anaoa dogodogo mweupe. Kwanza nataka niseme hayo maneno hayawezi kutokana na mimi. Mimi nilikuwa nimeoa na mke wangu nilikuwa nampenda sana, nimemzika pale mwaka jana, kaniachia watoto 6 na wajukuu 13. Mtu haoi mara mbili maishani. Mtu unavyofahamu anaoa mara moja, unashangiliwa na matarumbeta. Unapokuja kuoa safari ya pili, ni bahati mbaya yule mwenza wako hayupo duniani. Kwa hiyo niliomba ile tukio la kwamba Mrema anaoa lisikuzwe likafunika matukio mengine matakatifu. Sasa huyo mtu unayemuoa ni mweupe kiasi gani? Kwanza huo ni ubaguzi, unabagua raia, wananchi, kwamba kuna weupe ndio wanastahili kuolewa, au hiyo ya kusema ni dogodogo. Dogodogo atakayejua ni dogodogo ni mimi nyumbani kwangu, siwezi kwenda kutangaza barabarani. Kwa hiyo unaweza kuona, naomba wananchi wanielewe hivyo. Ni kweli mimi nakusudia kuwa na mwenza wangu. Mimi nilikuwa na mke wangu niliyempenda sana, alikuwa ananitunza vizuri, Mungu akamchukua. Sasa siwezi kukaa peke yangu, lazima nipate mwenzi wa karibu, msaidizi. Kwa hiyo hakutakuwa na matarumbeta ya kushangilia. Nashangilia nini? Naomba lionekane ni tukio la kawaida, nimelazimika kuwa na mwenza, kuwa na msaidizi, lakini agenda kubwa yangu ni hii ya kumtukuza Mungu, ya kuwekeza kwa Mungu. Na naomba Wakristo wote wa Katoliki tusijisahau tunapokuwa duniani, tuwekeze kwa binadamu, tufanye yale tunayoweza kufanya, lakini tusisahau upendo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo waandishi wangu nashukuru sana kwa kuja. Mngemuona huyo patina wangu, lakini kwa bahati mbaya ameondoka kwenda mjini, na ningejua mnakuja ningemwambia hebu subiri, wasalimie na wao kusalimie. Kwa hiyo swali hilo, kwanza kwenye mtandao wameandika Mrema anapingwa na watoto, watoto hawataki aoe, hiyo wanawasingizia. Mimi na watoto wangu wako Dar es Salaam, nina baraka zao zote, kwa sababu watoto wanaweza kukuletea chakula, lakini kuna mambo mengine hawataweza huduma nyingine hawezi kukuletea. Unahitaji msaidizi mwingine ambaye ni mwanamke. Lakini kusema kwamba napingwa, mimi sioni mtoto aliyenipinga, hataki nioe. Watoto wangu wanaishi vizuri, wana maendeleo mazuri. Haya, kanisa tangu la kule Salasala Dar es Salaam, mimi nimekaa na kanisa vizuri, nahudhuria kanisani kila napoweza, nalipa sadaka, yaani matakwa ya kisheria yanayotakiwa natimiza. Na kanisa la Uokovu wote wamenihoji na wakaridhika kwamba mimi ni muumini, ni muumini mzuri wa kwao. Kwa hiyo sina mpinzani. Hata waumini wenzangu hapa nasali nao, jumuiya yangu inaitwa Jumuiya Mtakatifu Piusi.
Kila Jumamosi tunasali pamoja, sina upinzani. Kwa hiyo na baraka zote za kanisa. Ndoa imetangazwa wiki 3 kama sheria inavyotangaza inavyotaka, na ndoa imetangazwa kanisani, na kama itampendeza padri hiyo siku akifika, ili jambo langu atakuwa amelihitimisha vizuri. Ndio.
Na
Watoto ni baraka za Mungu. Kama watakuweko nitawapokea, kama watakuweko sitakuwa na kinyongo, sitakuwa na kinyongo.
Lakini matazamio yako ni kwa.
Tuwe dhumuni la ndoa sikupata watoto, kama wapatikani si basi kuna ugomvi.
Na hiyo ya.
Kwa wa kwangu Kanisa Katoliki la Uongoni, kwamba naomba niwe na msaidizi. Paroko akanihoji na naendelea na mafundisho. Kama nikiqualify atanifungia ndoa hiyo tarehe ya 24. Lakini kama nilivyosema, kuoa ni takwa la Biblia, mtu hataishi mwenyewe. Na hiyo kusema ni uzee, uzee ni namba kwamba ni miaka 76 au miaka 75, lakini uzee sio sababu ya mtu kuishi maisha ya upweke. Unaweza kuwa na wafanyakazi wa kusaidia, kuna vitu wanaweza kukufanyia, lakini mke ana nafasi yake, ni mtu muhimu sana.